Kuwa na mitaji hasi. Hali hii husababisha taasisi kutegemea mikopo na ruzuku kujiendesha na kushindwa kulipa gawio kwa serikali. Hii ni ishara matumizi mabaya ya fedha za umma na inahitaji kushughulikiwa ili kuhakikisha uwajibikaji na matumizi bora ya rasilimali za umma. Kuhusu suala la kuzalisha faida, hilo ni sehemu moja ya tathmini ya ufanisi wa mashirika ya umma. Sehemu nyingine muhimu ya tathmini ni ufanisi katika utoaji wa huduma kulingana na malengo na madhumuni yaliyokusudiwa wakati wa kuanzishwa kwa mashirika hayo. Katika ukaguzi wangu nimegundua kuwa ufanisi wa mashirika mengi hauendani na malengo na mipango mkakati waliojiwekea, jambo ambalo linaathiri katika kutoa huduma bora na kuwa dhaifu katika ushindani na taasisi binafsi. Mfano wa madhara kuzingatia ufanisi yanadhihirisha katika mashirika mawili ambayo nitatolea mfano. Shirika la Simu Tanzania lilijiwekea lengo la kupata wateja 152,950 kwa kanda ya Dar es Salaam, lakini ilifanikiwa kuhudumia wateja 40,626 pekee, ambao ni asilimia 27 tu ya lengo aliyojiwekea. Sababu kubwa ilikuwa ni ukosefu wa ukwasi katika shirika hilo. Aidha, shirika la Simu Tanzania limeachwa nyuma na watoa huduma wengine mkononi katika kufikia viashiria muhimu vya utendaji kimasoko na kushughulikia malalamiko ya wateja. Hali hii inaonyesha kuwa baadhi ya malalamiko yalishughulikiwa baada ya siku 405, muda ambao ni zaidi ya siku 7 zilizokadiriwa na shirika kama lengo. Mheshimiwa Rais, Shirika la Ndege Tanzania katika malengo yaliyowekwa katika mpango mkakati wa kampuni ya ndege Tanzania ni kufikia kiwango cha asilimia 92 cha ndege kuondoka kwa wakati na kuruhusu kiwango cha kuchelewa cha asilimia 8 tu. Hata hivyo, nilibaini ndege zilichelewa kuondoka kwa asilimia 25 kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo wameweka malengo ya asilimia 8, lakini ndege zilichelewa kwa asilimia 25. Ili kuboresha ufanisi wa mashirika hayo, nimeainisha mapendekezo mbalimbali kwa uchache na taja. Mheshimiwa Rais, mashirika ya umma jikite katika kuboresha ufanisi na utendaji kazi ili kuongeza ukusanyaji wa mapato na kutekeleza mikakati madhubuti ya kupunguza gharama za uendeshaji. Serikali imarishe usimamizi wa taasisi kwa kuteua wabunge wa bodi wenye ujuzi na maarifa katika sekta husika, ikiwa pamoja na ujuzi wa biashara, na ikiwa lazima nafasi za wajumbe wa bodi zitangazwe na wadau wenye sifa watume maombi kwa ajili ya kujaza nafasi hizo. Bodi za wakurugenzi zipewe nguvu ya kuanzisha mfumo wa motisha unaozingatia utendaji ambao utalingana na ufanisi na faida zinazotokana na mashirika husika. Ili kupunguza urasimu katika kufanya maamuzi kwenye mashirika ya kibiashara, bodi zinazosimamia mashirika hayo zipewe nguvu ya kufanya maamuzi zenyewe bila kuingiliwa na wizara mama. Wizara hizo zibaki kutunga na kusimamia sera za kisekta. Mheshimiwa Rais, sheria za ajira pia kwenye mashirika ya umma ziangaliwe na sheria ya manunuzi ya umma pia ziangaliwe, kwa sababu kama tunataka ushindani tukitumia sheria hizi ambazo zipo hatutafika. Mheshimiwa Rais.